Ghasia alasiri, huku polisi wakidai kuwa walipata habari kuwa walikuwa wanapanga kuvamia tena duka la Tumaini. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, na kwa nguvu za taarifa hiyo moja kwa moja naungana na mwenzangu Rashid Ronald ambaye yuko katika studio zetu za Kisumu. Rashid, hujambo?
Sijambo kaka Lofty.
Na nimekuona pale katika taarifa ukiwa katika mshike mshike. Je, hebu tupe taswira hali ilikuwaje jana kwa nyie wanahabari wa Kisumu katika hali ya kutekeleza majukumu yenu ya wanahabari?
Naam, asante sana kaka Lofty. Lilikuwa ni tukio ambalo wengi wetu kama wanahabari hatungetaka kuweza kulishuhudia wakati wowote ule ambapo tunafanya kazi yetu. Kumbuka kwamba si ajabu kwamba wakati ambapo tunafanya kazi, wakati kwa maandamano ama ghasia kama hizo, huwa tunataka kukaa na wale polisi, maafisa wa polisi, kwa sababu tunajua kwamba wao ndio wanaostahili kutupa ulinzi wakati wowote ule tukiwa kazini. Lakini hiyo jana niliona tukio la kushangaza kwa sababu nasema kwamba nilikuwa nimepigiwa simu kutoka ofisi zetu za Nairobi kwamba tufanye matangazo ya moja kwa moja kutoka Kisumu wakati wa maandamano hayo yakiendelea, ama live coverage kutoka Kisumu. Halafu nilipokuwa na mpiga picha wangu alikuwa mbali, Dan Odhiambo. Kwa hivyo yeye alikuwa akipiga picha ili mimi niongee kwenye simu ili Wakenya ama ulimwengu uweze kuona kilichokuwa kikijiri moja kwa moja kutoka hapa Kisumu. Sasa nikakimbia kwenda kwake ili niweze kumuelezea kwamba awe stable ili asikimbie kimbie kwa sababu sasa atakuwa hewani moja kwa moja. Lakini nilipokuwa nikielekea kule, au maafisa wa polisi walikuwa katikati, wakakimbia mara moja kuja kwangu kutoka kwenye lori, wananiambia unakwenda wapi, unapiga simu, unapigia simu nani? Nikawauliza mimi niko kazini. Ananiambia kazi gani unafanya? Nani amekuruhusu kupiga simu hapa barabarani mahali tunafanya kazi? Kidogo wamenizingira, wameanza kunisukuma. Mwingine alinipiga rungu kwenye mguu, umevimba hapa hivi. Ilibidi yule OCS ambaye ndiye alikuwa akiwaongoza, kumbuka hawa ni maafisa wa GSU, sio polisi wa hapa Kisumu, wa GSU kutoka kule maeneo mengine. Sasa huyu afisa wa OCS Central akamwambia, bwana huyu ni Rashid wa KTN, achana naye. Akasema Rashid nini, toka hapa. Sasa nikashangaa kuna nini, nauliza nimefanya nini? Kwa hivyo sio mimi mwenyewe niliweza kuvamiwa hiyo jana. Kumbuka pia Lofty ni kwamba walimvamia mwandishi mmoja wa gazeti la Star hapa Kisumu vile vile, mwanadada Faith Matete, na vile vile mpiga picha wa Standard kutoka hapa kwetu pia Danish pia alijikuta pabaya. Na kuna wakati hata walipokuwa wakiondoka kwamba wakienda sasa, tulikuwa kumbuka mambo yote yametendeka kwenye mzunguko wa soko kubwa la Jubilee hapa Kisumu, karibu na Kisumu Boys. Tulipokuwa tunasubiri sasa wanaondoka, ajabu sana tena wanarusha kitoa machozi kwenye gari letu. Nafikiri kuna picha ambayo inaonyesha kwamba wamerusha kitoa machozi. Hata waandishi wa habari tulikuwa hapo, wengine wakakimbia wakaanguka, wengine hata kuumia. Sasa tunashangaa polisi wanafaa kutupatia ulinzi, pia wao ndio wanatuweka katika maisha yetu hatarini.
Naam.
Lofty.
Rashid, jana maandamano hayo yalianza mapema zaidi kule Kisumu kuliko maeneo mengine, na tulivyozungumza masaa ya asubuhi ni kwamba yalikuwa maandamano ya amani. Ni kipi kilichofanyika baadaye hadi yakatibuka hadi kuona taswira kama hizi?
Lofty, ni kweli kwamba Kisumu yalianza maandamano mapema, na nitasema kwamba yalikuwa ni maandamano ya amani. Waliandamana moja kwa moja mwanzo mapema mpaka kwenye wakitaka kuelekea ofisi za IEBC, halafu wakarejea. Lakini tunaarifiwa kwamba polisi waliweza kuingilia kati. Wanasema kwamba walipokea taarifa kwamba huenda walikuwa na mipango ya kuweza tena kutaka kuvamia lile duka walovamia wakati ambapo baadhi yao walivamia wiki jana katika maandamano yaliyotangulia lile duka la Tumaini. Sasa ndipo polisi wakasema kwamba waingilie kati mapema ili kuweza kuzuia uvamizi wowote kutukia kama huo. Hapo ndipo sasa mambo yalianzia, wakaanza kufukuzana na wale waandamanaji, ndipo na sisi tukajikuta papo hapo kwa sababu ni kazi yetu. Lofty.
Naam. Na pengine mbali na wewe, wale wengine umepata taarifa kamili za ni wangapi walijeruhiwa, wako wapi na vile vile viwango vya majeraha?
Kama nilivyosema ni mimi na vile vile kuna mwanadada kutoka gazeti la Star, yeye alisukumwa sukumwa hapa alafu akamwacha, na pia kuna jamaa mwandishi wa habari aliweza kuruka kutoka kwenye lile gari wakati waliporusha kile kitoa machozi kwenye gari letu. Alikuwa ameketi kule nyuma. Kumbuka ni gari aina ya pickup double cabin. Sasa alikuwa kule nyuma, iliporushwa aliruka kutoka juu na akaanguka kwenye mtaro, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kaka Lofty, ni kwamba pengine nasema ni bahati nzuri, kile kitoa machozi hakikuweza kulipuka. Kama kingelipuka tungekuwa tunazungumza taarifa nyingine tofauti sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu alisaidia, kilipuka, hakikuweza kulipuka. Kaka Lofty.
Naam, shukran sana Rashid. Kesho pia kuna maandamano najua kwa mujibu wa ratiba ya NASA, sijui kama mmejihami vipi kuweza kutupeperushia.